Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huku kwenye mtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Ray C. Ameweza kuandika pia ujumbe tena mwingine ukiachana ile voice ya jana ambayo aliweza kuiposti na kusema kwamba akiwa analalamika kwamba jamani, hawa watu hawa watafikishana pabaya sana, kwa sababu wanakoelekea inakuwa sio sehemu nzuri, wameshaanza kurushana maneno, huyu anaongea hiki, huyu anaongea vile, huyu anafanya hiki, anafanya kile, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo inabidi ifikie point hawa watu wakalishwe chini, wapatanishwe, kwa sababu yatakuja kutokea mabaya zaidi, unajua zile zaidi ya hiki. Yeye anasema kwamba ugomvi wao anauona mbali sana, anauona unaenda kufika sehemu ambayo ni kwenda kupata maafa, mauaji, watu kuuana, kuchomana visu, vitu kama vile, kitu ambacho sio kizuri. Anasema kwamba mimi nawapenda wote, ni wasanii wazuri, sina timu, kwa hiyo inabidi hata haya magomvi yao yaishe mara moja, tusije tukasababisha matatizo baadaye. Yakuja kuposti ujumbe anasema kwamba kwa haraka haraka tu, kama kichwa chako kinafanya kazi, unadhani mwisho wa haya yanayoendelea utakuwa ni nini? Kwangu naona mauti tu mbeleni. Neno baya sana hili na linaogopesha sana, ila huu ndio ukweli. Kwenye mziki bifu za hapa na pale huwa ni kawaida sana, huwa ni kawaida sana. Ila sio kwamba ila hii bifu yao hii ni vita, ni vita moja kubwa sana, tena ya kushushana na kuharibiana kabisa brands. Asema kwamba na anasema hili kwa pande zote mbili sio kitu cha kawaida sisi Watanzania kukifurahia hata kidogo. Kama kweli tunawakubali kwa moyo mmoja hawa wasanii wawili, hawa ndio wanaopeperusha bendera yetu kwa sasa bila ubishi. Lazima tuseme tu ukweli kwamba Harmonize na Diamond Platnumz ndio wanapeperusha bendera yetu kwa sasa. Sasa mkiendelea kusapoti hii bifu, mwisho wake utakuwa ni mbaya sana. Hisia zangu sio nzuri kikweli kuhusu yanayoendelea kwa sasa. Nadhani kuna wakubwa hawakuweza kuwatuliza hawa watu wawili. Anasema kwamba nadhani kuna wakubwa wanaoweza kuwatuliza hawa watu wawili. Nadhani watu wakubwa ni serikali, nao wako shocked kiukweli. Na waombeni serikali muingilie kati muweze kusuluhisha huu mgogoro wa hawa vijana Diamond pamoja na Harmonize. Ni muda mzuri wa kuwaita hawa wawili na kuongea nao. Akasema kwamba this is not good at all. Anasema kwamba na uhakika kabisa linawezekana wakapatana na bifu likaisha. Inawezekana kabisa wakapatana na bifu likaisha. Akaendelea kusema kwamba serikali kama mtaamua kuongea nao, ongeeni nao kabisa ili yaweze kuisha maswala. Hii asema kwamba hii ni zaidi ya vita na uhakika kabisa wengi wanafurahia wapate cha kuongea. Ila kama kweli mnathamini wasanii wenu wa Tanzania na mnafurahia wanaoyafanya, kwamba wanachokifanya na wanawakilisha nchi yetu vizuri, basi msifurahie haya mabifu yao, ila umieni kwa haya mabifu yao na waweze kuwekwa chini, washauriwe, wapatanishwe ili ugomvi uishe, maana wanakuelekea sio pazuri. Akasema kwamba kati ya wasanii wawili kwamba kwa mara basi msifanye hivyo mara kwa mara basi, na uhakika wakubwa mtasuluhisha hili swala tatizo kati ya wasanii wetu hawa wawili. Asema I have a bad feelings I say kwa kuhusiana hili swala, I say naombeni mfanye kitu, kwamba hadi yeye anahisi kabisa kuna ana feeling mbaya kuhusiana hili kitu hiki au hili swala ambalo linaendelea kwa sasa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Siku ya jana aliweza kuandika ujumbe, aliweza kuposti video akiwa anaongea, amejirekodi kama dakika 7 anaongea, anaelezea hili swala, lakini pia kaamua tena kuandika ujumbe mwingine akiomba serikali iweze kuingilia kati, kwa sababu yeye yani kila akikaa akilifikiria anaona kabisa hisia zinakuja mbaya, yani anaona kabisa kuna mauti yanakuja, kuna maafa yanakuja. Kwa nini sasa maafa yaje kwa vijana ambao ni wasanii wakubwa ambao wanawategemea, tunawategemea Tanzania, wanapeperusha bendera vizuri, halafu tukubali wapotee kwa kitu kidogo, kwa kitu ambacho tunaweza tukastand, tukakitetea, tukakidefense, vitu kama vile kikakaa sawa, lakini tusubiri mpaka tatizo kubwa litokee. Kwa hiyo Rais anasema kwamba serikali anaiomba iingilie kati na wadau wa muziki waweze kuliongelea hili swala liweze kuisha mara moja. Jana kaongea Leo pia kaongea, jua kabisa kwamba ni kiasi gani kaguswa na hili swala na hataki liendelee, anataka liishe mara moja. Sio vizuri vijana wetu wakawa na bifu, mabifu ambayo hayaishi, kila siku ugomvi, kila siku ugomvi, inakuwa sio ushikaji. Huyu akaja kusema kwamba Ray C tena kaandika ujumbe mwingine, ina maana kabisa kaumizwa na hizi bifu ambazo zinaendelea kati ya hao watu. Wasi kwamba wasiuane jamani, maana wakiuana tutakosa wasanii. Hawa ndo tunawategemea, ndo tunawaaminia pia. Ray C mwenyewe akasema kwamba hawa wasanii wanafanya vizuri, wanapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo tukiwaruhusu au tukiacha ili bifu lao likiendelea, maana yake tunakoelekea patakuwa ni pabaya zaidi. Ni bora watu wadau wa muziki, wataalamu wa vitu waweze kuwakalisha vijana wakaongea nao, wasifurahie bifu kwamba wamepata content, wamepata vitu ambavyo sio vya kupushi mambo yao, wakashindwa kusimama kati ya vijana kwa suluhisha mgogoro wao kaisha. Hii issue ni kubwa sana according to Ray C, na hata mimi pia nasema kwamba issue ni kubwa sana, inabidi waiishe haraka haraka, tatizo hili wasichukue kawaida. Kuna baraza la sanaa, wakalishwe chini, waitwe vijana waongee hivi kama vile nini shaisha, iwe peace na amani, mambo mengine endelee kama kawaida, inakuwa sio shikaji mabifu kama haya. Wasa kwamba uko sawa dada, lakini nimependa Harmonize anachokifanya kwa sasa, mnyonge mnyongeni, mnyonge ndani ya nchi yake. Wasa kwamba kweli kabisa Rais cause tusiyafurahie haya, tujue namna ya kuyasolve. Wasa kwamba ila wasa kwamba ni kweli kabisa alichokiona Rais WCB, hata mimi pia najifunza na nimekiona pia. Hawa watu hawa inaweza kafikia hatua wakafanyana kitu kibaya ambacho watu mtabaki tu mnashangaa, imefikia huku imefikia kule, kitu ambacho si kizuri na inatakiwa kiishe mara moja. Basi kwa Babu Tale na mama yetu Samia Suluhu Hassan, please ongea kwa hawa vijana wawili, haya mambo yaweze kuisha mara moja, kwa sababu tunakuelekea ni kubaya sana, tunakuelekea si kuzuri, ni kubaya sana. Basi kwamba well said dada, tunakupenda sana. Basi kwamba true, sio kwamba umeongea kitu kizuri sana dada yetu Ray C. Hapo nimekuelewa sana na nimekuelewa si kawaida, nimekuelewa sana. Endelea hivyo hivyo kuipigania Bongo Flava yetu, vijana wetu wasije kupata madhara kwa tamaa za kipuuzi. Wanasema kwamba well said, wanasema kwamba true kabisa, wanasema kweli mtupu dada, mimi pia naona kifo mbeleni. Wanasema kwamba Diamond ni mjinga sana. Wanasema kwamba ni kweli kabisa alichokiona Ray C, maono yake ni kama yangu. Kwa hiyo haya mambo yasipoisha tutakuja kufikia sehemu tutaanza kuumbuana kwa mambo ya ajabu ajabu. Wameshaanza kuitana wachawi, wameshaanza kuitana mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri kiukweli. Kwa hiyo inabidi yaishe. Asante sana Ray C. Ray C inaonekana uko serious na hili swala, umeamua kulipigania kwa nguvu zako zote. Mimi naamini kabisa hata kama ni uongozi, serikali imeshaliona kinachoendelea, na wewe pia umeweza kuongea mambo mengi siku ya jana na leo pia. Naamini hii issue itaisha na itakaa sawa kabisa, watasuluhisha vijana kwa sababu serikali inaweza kuwafika na ikawashauri vitu vyote vikakaa sawa kama kawaida. Hizo ni baadhi ya comments za watu, uona maoni gani? Ndio kwa, lakini kama ndio mara kwanza usisahau kusubscribe.